Masista wapendwa, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, kalumna na kanyanya zikatonda murungi obude bona. Wazo letu la leo, unaingiaje? Naomba muulize jirani yako alipo karibu na wewe, unaingiaje? Muulize tena, unaingiaje? Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 13 mstari wa 22 hadi wa 30, lakini nitachukua mstari mmoja. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Kitendawili, kila mtu anayepita ananiinamia, kila mtu anapopita ananiinamia. Asanteni sana mlango, jipigeni makofi. Zamani zamani sana milango ilikuwa ni mifupi kwenye nyumba zetu za Kiafrika. Kwa hiyo kuingia ilibidi ufanye nini? Uiname. Na hii taswira ya mlango mfupi na kuinama inatuletea taswira ya unyenyekevu. Yaani inabidi uiname kidogo. Mwambie jirani yako, inamisha shingo. Inika kagongo. Kwa Kiaya anasema inika kagongo. Ukiona watu kwenye familia, mme na mke wanaishi kwa amani, kuna mmoja ameamua kuinamisha shingo. Ukiona watu wanaishi kwa amani, huenda mwanamke ameamua kuinamisha shingo, huenda mwanaume ameamua kuinamisha shingo ili mambo yaende. Lakini tuna picha ya mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kwa hiyo mlango mwembamba unawakilisha uvumilivu. Ili kuingia ufalme wa mbinguni, ili kuingia kwenye nyumba ya mafanikio hapa duniani, unahitaji uvumilivu. Na uvumilivu ni kama mlango mwembamba. Unahitaji ukarimu, unahitaji nidhamu, unahitaji toba, unahitaji shukrani, unahitaji unyenyekevu. Kwa hiyo kuna kijana mmoja alimwona mzee anatembea huku ameinama, umri ulikuwa umeenda. Kwa Kiingereza wanasema bent with age. Bent with age. Ni idiom mama nahau ya Kiingereza. Sasa alipomwona ameinama akaanza kumdhihaki, akasema, kwa nini unatembea umeinama namna hiyo? Huwezi ukasimama wima? Akamwambia, mwanangu, mti wa mbuni ukiwa na kahawa nyingi unainama. Mgomba ukiwa na mkungu wa ndizi mkubwa unainama. Lakini mti ambao hauna matunda uko wima. Mimi licha kwamba nimezeeka na inama nina matunda. Kijana kabaki kimya mdomo. Kwa hiyo mzee alikuwa anaongelea juu ya unyenyekevu. Wenye matunda wananyenyekea, wenye kitu wananyenyekea. Ili neno kuingia, unaingiaje? Tuna namna nyingi za kuingia. Kiingia kanisani, unachovya kwenye kifaa cha maji ya baraka. Unasali sala fupi, unaomba ukae kwa ibada mbele ya madhabahu, ukae kwa heshima mbele ya madhabahu. Kwa hiyo unaingia kwa kusali. Unaingia kwa kusali. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali za kuingia. Unapoingia hospitalini utakuta maji ya kunawa na sanitizer kidogo. Unaingia. Ni namna ya kuingia. Lakini hata ukiwa form 4 ili uingie form 5 unaingiaje? Unaingia tu, labda ukiingia kufagia. Lakini kuingia kukaa na kusoma kama mwanafunzi wa form 5, ni mlango mwembamba. Ni mlango mwembamba. Ni mlango mwembamba. Sasa swali, unaingiaje?
Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yeye atakayefanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo kutimiza mapenzi ya Baba itakusaidia, si kusema Bwana Bwana. Kwani unaposema asali asali, asali inaingia mdomoni? Si unachukua unalamba? Sio kusema asali asali, sio kusema Bwana Bwana unaingia. Na walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mathayo sura 25 mstari wa 10. Wao hawakujiandaa wale wanawake wapumbavu, lakini kuna tano bora wakaingia kwenye tano bora. Wale wanawake wenye busara walikuwa wamejiandaa. Bahati umwendee aliyejiandaa. Naomba wanafunzi mwambie mwanafunzi mwenzako, Division 1 umwendee aliyejiandaa. Yaani bahati inamwendea aliyejiandaa, ndo siri. Kuingia mlango mwembamba wa kuingia form 5 ama chuo kikuu inahitaji ujiandae, hata wa mbinguni. Kwa hiyo kwanza unaingia kwa unyenyekevu. Naomba tuseme unaingia kwa unyenyekevu.
Unaingia kwa unyenyekevu.
Rabai Harold Kushner wa Marekani alisema kuwa mnyenyekevu ni kutambua kwamba vipawa vyako ni zawadi na kuzitumia kwa njia inayowabariki wengine. Tumia vipawa vyako kwa njia inayowabariki wengine. Mungu amekupatia kipaji cha kujua hesabu, wabariki wengine. Wanafunzi ambao hawajui hesabu, wabariki kwa kipaji Mungu alichokujalia. Tuko wote. Lakini tatizo tunalolipata maishani ni watu kuwekwa kwenye sehemu ambazo hawastahili kuwa. Mfupa ukitenguka unaumia kwa sababu unaenda sehemu ambayo haupaswi kuwa. Na ndivyo mtu akikaa ambapo hawezi kutumia vipawa vyake to the maximum, mambo hayaendi. Samaki ukimtoa majini aweza akakwea mti. Usimlaumu samaki kwa kushinda kukwea mti. Hujamweka majini. Tatizo tunalolipata Afrika ni samaki kuwataka wakwee miti. Ndilo tatizo, misallocation. Lakini Askofu Fulton Sheen alisema unyenyekevu sio kujidharau, bali ni kuacha kujiangalia kupita kiasi na kumwangalia Mungu zaidi. Unajua kuna watu wanajiangalia kupita kiasi kwa sababu ya majivuno. Ukijiangalia asubuhi kwenye kioo basi inatosha. Lakini utaona mtu anapotembea yaani kwenye kona ya jicho anataka ajiangalie hata bega likoje. Kama ni kurusha kiatu anakirusha ili aone kinavyong'aa. Unyenyekevu ni kumwangalia Mungu zaidi. Unaona, usijiangalie kupita kiasi. Kuna watu wamebatiwa, wana pesa, Mungu amewabariki. Unakuta ana house boy, ana house girl, lakini mwaka mzima house girl haruhusiwi kuhudhuria misa Jumapili, kisa anampikia bosi. Lakini kuna bosi wa mabosi, mfalme wa wafalme mbinguni. Nahitaji huyu house boy, house girl aende kanisani amshukuru Mungu, aombe. Sasa huo ni yani, binadamu anachukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri hili kitu inabidi kifike mahala kikome. Yaani mtu apewe nafasi. Ndio maana watu wengine Jumapili waga wanatoka wanaenda kula nje ili na mtumishi apate nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni ishara ya unyenyekevu. Tunasoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Mungu huwapinga wenye kiburi bali huwapa neema wanyenyekevu. Tunaingiaje? Pili, tunaingia kwa kushukuru. Naomba tuseme tunaingia kwa kushukuru.
Tunaingia kwa kushukuru.
Ukisoma Zaburi ya 100 mstari wa 4 inasema, ingieni malango yake kwa kushukuru na nywani mwake kwa kusifu. Sifa, kusifu ni sadaka ya mdomo, lakini kushukuru ni sadaka ya moyo.
Lazima tuwe na utamaduni wa kushukuru kuanzia mambo madogo na kuendelea. Mama Teresa wa Mtoto Yesu alikuwa anasema, nikiambiwa ndiyo nasema asante, nikiambiwa hapana nasema asante, katika afya nasema asante, katika ugonjwa nasema asante. Maana Mungu ana malengo yake. Kuna kijana mmoja mtoto wa miaka 5, baba yake alimwambia ongoza sala kabla ya kula. Sema, ee Mungu, nakushukuru kwa chakula hiki, ila nauliza, ni lazima kila siku tule sukuma wiki? Lakini Mungu ukitupatia nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, samaki, asa sangara, na ahidi nitazidisha shukrani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Lakini walau walijaribu mwanzoni kushukuru. Ingawa najiuliza ni lazima tule kila siku. Unajua moyo usio na shukrani haushibishwi. Mtu unaweza ukampatia ng'ombe akaanza kulalamika. Sema kifaa cha kukamulia maziwa, kifaa, yani entenekians. Mwambie jirani yako bakuwe entenekians. Mtu mwingine anaweza akapewa viatu anaanza kulalamika. Polish nani dawa ya viatu? Yaani wamekusamee wakakupatia hiyo. Au mwingine wamepatia chakula baada analalamika hawezi kushukuru. Bale vile upwimo ti simba tiyaria. Yaani wako karibu kunyima, wewe unasema simba ajara. Mtu ambaye ana shukrani huwezi ukamshika. Unampatia gunia la mkaa. Sasa mbona ni chenga? Tatu, tunaingia kwa toba na kitubio. Naomba tuseme tunaingia kwa toba na kitubio.
Tunaingia kwa toba na kitubio.
Jaji wa mahakama kuu Roger Roque Tanner wa Marekani alikuwa Mkatoliki mfano wa kuigwa. Jioni moja ya Jumamosi alikuwa amejipanga kwenda kwenye sanduku la maungamo. Walikuwa ni watu zaidi ya 50, naye amejipanga. Akatokea katekista moja akamvuta, akasema, jaji, Father hajafika hapa, nenda mgongee kengele, atakuungamisha kwake huko. Wai wai, una shughuli. Akasema hapana, mimi Jumatatu mpaka Ijumaa ni jaji, lakini hapa Jumamosi napanga mstari kama mkosefu, na mimi niende kuhukumiwa kwenye sanduku la maungamo, lakini nipate msamaha. Yaani mbele ya kitubio hakuna jaji, mbele ya kitubio hakuna mwalimu mkuu, mbele ya kitubio hakuna baba paroko. Mbele ya kitubio hakuna baba askofu, mbele ya kitubio hakuna kardinali. Sote mbele ya Mungu tu wakosefu. Kwa hiyo mlango mwembamba unahitaji toba ya kweli. Mapadri wakipadirishwa wanatoa picha zenye kauli mbiu. Utasikia huyu ameandika kwenye picha yake, maskini aliita Bwana akasikia. Mwingine anaandika twende tukafe naye, na unakuta amekufa naye kweli. Kuna mmoja aliandika akasema, mbuzi mzee apigi chafya ovyo. Hawakuelewa anataka kumaanisha nini. Kuna mwingine aliandika, wapenzi tuombeane, maana kukaa majini si kutakata. Kukaa majini si kutakata. Usije ukasema mimi leo nimesali Jumapili, kwa hiyo nimetakata. Wewe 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 wewe. Nenda kwenye kitubio, ungama. Usije kusema mimi nasali rozari nimetakata. Hapana, rozari unapata neema ya msaada, lakini kwenye kitubio unapata neema ya utakaso. Vitu viwili tofauti. Nne na ya mwisho, tunaingia kwa ukarimu. Naomba tuseme tunaingia kwa ukarimu. Ukisoma kitabu cha pili, waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 11, Anasema, maana kwa njia hiyo mtaingizwa kwa ukarimu sana kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tutaingia kwa ukarimu, tutaingia kwa ukarimu. Mahatma Gandhi siku moja anasafiri kwenye train, kiatu kikadondoka. Alipoona kiatu kimedondoka na aweza akakiokota, akavua cha pili akatupa nje, akasema huyu atakayeokota achukue na cha pili. Amepata hasara lakini anambariki mtu. Huo ndo moyo wa ukarimu. Ndio moyo wa ukarimu. Kiatu kimedondoka, umepata hasara, lakini unambariki atakayekiokota. Yeye akaenda pekupeku, akaenda pekupeku. Ni moyo wa ukarimu wa Mahatma Gandhi. Mtakatifu Basili Mkuu alisema, nini maana ya mtu kuwa na viatu vingi visivyovaliwa wakati mwingine hana hata jozi moja ya kuvaa, mwingine hana hata jozi moja ya kuvaa. Viatu vilivyo kwenye sanduku lako ni vya maskini, viatu vya ziada ni vya maskini. Mwambie jirani yako, viatu vya ziada ni vya maskini. Mwambie kitenge cha ziada ni cha maskini, suruali la ziada ni la maskini. Unajua kuna mwingine akitaka kumpatia maskini anampatia suruali ambalo limeisha toboka, yaani kwa nyuma lina matundu yanaandika neno Dodoma. Huo sio ukarimu. Tunaingia mbinguni kwa ukarimu. Ndio maana Yesu alisema, nilikuwa uchi ukanivisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha. Tuko wote, lakini maswali yanaendelea. Hiyo ni sample ya marking scheme. Marking scheme inaendelea. Nilikuwa sijui hesabu ukanisaidia. Yaani maswali yanaendelea. Hata kwa fundi seremala, nilikuwa nahitaji mlango ukanichakachua. Maswali yanaendelea, hayaishii hapo. Hiyo ni sample tu ya marking scheme. Kwa hiyo swala unaingiaje? Kuna mtoto mmoja aliulizwa na padri. Padri akasema, wewe usali, uende jumuiani, utaingiaje mbinguni? Akasema, padri, mimi nitakuwa rais. Si Petra atakuwa amelinda mlango? Mimi nikifika nitafungua mlango, nitafunga. Nitafungua, nitafunga. Nitafungua, nitafunga. Nitafungua, nitafunga. Mpaka nihakikishe Petra anakasirika. Atakapokasirika ataniambia kama unaingia uingie, kama unatoka utoke. Hapo nitaingia kwa urahisi. Lakini huwezi ukaingia hivyo. Tunaingia kwa nidhamu, tunaingia kwa kufanya mapenzi ya Mungu, kwa unyenyekevu, kwa toba, kwa kushukuru. Tumsifu Yesu Kristo.